Oh, yuko hapa Bwana wa mabwana. Yuko hapa asiyeshindwa. Yuko hapa wa miujiza. Oh, yuko hapa Bwana wa mabwana. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa Mfalme wa wafalme. Yuko hapa apate kutenda. Yuko hapa asiyeshindwa. Oh, unaweza, Bwana wa mabwana. Unaweza, unaweza, unaweza. Bwana wewe. Unaweza, unaweza. Hallelujah. Cheza kwa Bwana. Yeye anaweza. Cheza kwa mfalme. Yeye anaweza. Hallelujah. Oh, uinuliwe Bwana wa mabwana. Wacha tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Tuinue mikono yetu mbele ya Mfalme. Yeah. Uinuliwe wewe Baba. Uinuliwe Mtakatifu. Uinuliwe Baba. Oh, uinuliwe wewe peke yako. Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe. Oh, uinuliwe Bwana Yesu. Uinuliwe, uinuliwe Bwana. Oh, uinuliwe Jehova. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe. Oh, piga makofi kwa Bwana. Mwambie wewe unastahili. Mwambie wewe unastahili utukufu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe unastahili Bwana. Wewe unastahili Jehova. Tunakuinua Jehova. Tunakutukuza Bwana mabwana. Oh, rabashakatarabosika. Oh,
Endoriabo,
Jehova, tunaliinua jina lako.
Endoriabo, Kuriabara, Kantariabo, Andoriabo, Andariabo, Andariabo.
Umeumba mbingu na nchi kwa mkono wako. Ah, Mungu, umeumba mbingu kwa uweza wako. Mwambie Bwana.
Mbele za Bwana. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu kwa kinywa chako shukurani. Mwambie asante. Asante kwamba ametuwezesha kuwepo kwenye maombi. Leo ni siku ya 29. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya afya. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Asante kwa ajili ya familia yako. Asante kwa ajili ya ndoa yako. Asante kwa ajili ya afya yako. Asante kwa ajili ya maisha yako ya rohoni. Asante kwa ajili ya uchumi. Asante kwa ajili ya ajira yako. Mwambie Mungu asante. Asante kwa upako. Asante kwa vipawa. Asante kwa uwepo wake katika maisha yako. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Oria bakosinda rabakama ilabo. Rababosa ketori bakosinda. Thank you Jesus. Rikatori bakosinda. Asante Baba. Umefanya kazi njema. Praise and worship, asanteni. Mungu awabariki sana. Usiende mbali, nitawahitaji tena. Bwana Yesu asifiwe. Ili nisije nikasahau baadaye, naomba uketi, keti tu. Asante sana kwa kuwepo kwenye ibada hii. Bado kuna jambo Mungu anafanya. Tafadhali sana kaa kimya na unisikilize kwa makini. Najua kuna wengine hawajakuja ibadani. Sasa utatumia simu yako kuambia. Utaweza kuambia pia kwa mdomo mambo haya yafuatayo. Leo ni siku yetu ya 29 ya maombi. Ni siku ya 29 ya maombi. Ni siku ya 25 ukiondoa Jumapili. Jumamosi tutakuwa tunafikisha siku 30 nje ya siku za Jumapili tukiwa kwenye maombi. Nafahamu wengine hamjaweza kushiriki kwa sababu moja au nyingine, lakini maadamu nasikia sauti hii, siku zilizobaki wala sio chache, siku 7 kuanzia kesho sio chache. Mungu kupitia kinywa cha Yesu Kristo alisema ya kwamba hata yule aliyekuja jioni alilipa malipo yale yale sawasawa na wale waliokuja asubuhi. Baadaye wale watu wakawa wanauliza, God, you are not fair. Mimi nimekuwepo nafanya kazi toka asubuhi. Akasema usikasirike, mapatano yetu yalikuwa malipo haya siku nzima. Sasa hawa wengine ni nini? Ni fadhila zangu, ni ukarimu wangu, nimeamua kuwapa. Sasa wewe inakuhusu nini? Sasa sikia, rehema za Bwana na ukarimu wake, anakualika ushiriki maombi ambayo wenzako Jumapili watakuwa wanafikisha siku 36. Unaweza ukaomba tu kwa siku 7 na majibu yakafanana na wao walioomba siku 36. Kama hukumefanya ukorofi wowote, limetokea jambo ambalo limekushinda kibinadamu. Lakini pia hata kama kulikuwa kunatokea mambo yanakufanya unashindwa kushiriki mfungo, ingawaje mfungo wetu zamu hii umekuwa mwepesi mlaini, kama wiki hii mfungo wetu hakutakuwa na urefu wowote, kila siku utakuwa ni wa saa 12. Wataalamu wa Kiswahili wanasema usiseme masaa, sema saa, kwa sababu neno saa halina wingi. Wala usiseme lisaa, kwa maana neno saa halina umoja. Ni saa ndio Kiswahili. Sema saa moja, saa mbili, saa tatu, sema masaa matatu. Hicho ndio Kiswahili. Ukiona kuja hapa unapata darasa la Kiswahili. Mungu akubariki sana. Piga makofi basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa na saa 12 tu kila siku, tutafungua jioni. Lakini Ijumaa, hebu sema Ijumaa. Ijumaa kila mtu aandike karatasi. Karatasi isiwe na mistari, iwe kama hii. Utaipata wapi? We ni mtu mzima unajua. Ukishindwa unaweza ukaja hapa ukawaona watu wa ofisini kwetu, wanaweza kukupa, lakini haitakuwa bure. Hii karatasi, tafuta karatasi ya hivi, sio karatasi yenye mistari, sio karatasi ya kwenye dayari yako, karatasi ya namna hii. Hivi vitu ni vya katika ulimwengu wa roho. Sikiliza maelekezo. Halafu utaandika mambo matano usiyoyataka maishani mwako, unayotaka mwaka huu yaondolewe. Mambo matano. Kama yako zaidi ya matano, basi yafanye yawe 10, ili uandike 1 A B, 2 A B. Kama ni zaidi ya 10, basi yafanye yawe 15. Andika A B C. Kama yako 20, bado yafanye hivyo hivyo matano, kwa maana ya A B C D. Yatakuwa tayari 20 yamefika, lakini umeandika ni matano tu. Kwa nini 5? Usiniulize. Haya ni mambo ya rohoni, tunaenda prophetically. Utaandika mambo matano. Huu mwaka Kiebrania unaanza 5 na unamalizia 5. 5 ni namba ya neema. Mungu ataachilia neema ya kipekee kwenye maisha yako itakayoyameza mambo usiyoyapenda, yote usiyoyataka kwenye maisha yako. Wewe yaandike, halafu tutakuja kuomba pamoja na tutazichoma hizo karatasi. Haya ni maelekezo moyo wangu umepewa. Ninaomba sana ufatishe. Ijumaa, wengine mmekuwa hamna sababu sana za kutokuja, sijajua, sijui ni kwa nini, au hatuelewi uzito haya maombi, sijui. Nimekuona leo tu, lakini siku zingine zote hizi huji. Mfano binti yangu Trifina, sijakuona wiki nzima. Kwa nini? Na mimi najua huna sababu ya kutokuja. Be serious jamani, haya maombi ni kwa faida yako. Au unataka ubaki hivyo hivyo ulivyo?
Unataka ubaki hivyo hivyo ulivyo? Please come. Tuje tuombe. Ujinga huu wa maombi ni hekima kubwa ya Mungu. Sasa jambo la pili ni kwamba siku ya Jumapili tunamaliza maombi yetu. Tunamaliza maombi yetu. Lakini si kwamba hatutaomba tena. Mzamu hii kila mwezi tutakuwa na siku 3, 5 ama 7 za kuomba pamoja. Kwa hivyo ndivyo itakavyokuwa. We are a praying church. We are a praying, praising church. Praising and worshiping God. Praising and worshiping church. We are also a church of power. We are also a church of purity. Tutaendelea na 4 P's. The 4 P's tulizoambizana. Prayer, praise and worship, purity and power. Kwa tutaendelea na maombi, kusifu na kuabudu, nguvu ya Mungu na usafi wa rohoni, utakatifu, purity. Punga mkono wako kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo tutakuwa tunaomba. Njoo ushirikiane na sisi tuombe pamoja. Kama huna sababu ya kukaa nyumbani, usiseme nitakuwa ninaomba mwenyewe. Kuni moja haiwaki vizuri. Inaweza ikawaka kidogo, lakini zikiwa mbili zinalipuka. Zikiwa tatu ndio hatari. Zikiwa tano, oh, moto unawaka kweli kweli. Unaweza hata